Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Huu ni mwaka wangu. Mwana HAS_BILLION, imekuwa ni ngumu kumwona Mtanzania akiibuka kwenye peji za wasanii wakubwa na nguri duniani kote. Imekuwa ni ngumu sana kuweza kukutana na watu kama hao. Sasa unaambiwa msanii kutokea nchini Marekani, namzungumzia Justin Bieber ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri duniani kote, ambaye amekuwa of course anatamba kwa vibao vingi from day one tokea ameingia kwenye tasnia mpaka hii leo, amekuwa ni celebrity ambaye hapotezagi radha kwenye masikio ya watu. Leo amekuwa ni moja kati ya watu ambao amepata airtime ya kuweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram na kuingia kwenye movement za watu ambao wamekuwa wakipingana na hali ambayo inaelekea nchini Marekani ya mauaji ya Marekani mweusi ambaye amekuwa akivuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi nimepata airtime kutoka kwa Miss Billion akanionyesha, hey, umemwona MUNALOVE amekuwa ni moja kati ya warembo ambao wameenda straight mpaka kwenye page ya Justin Bieber na kuweza kuandika ujumbe kwa ajili ya Justin Bieber. Nikasema Miss B, hebu nionyeshe, lakini alivyonionyesha ningesema of course inabidi pia ipeleke moja kwa moja kwa kila mwana HAS_BILLION mahali popote pale alipo duniani kote. Sasa labda nimuulize Miss B, imekuwa kuwaje ukapekenyua mpaka ukajikuta umefika kwenye komenti hii ambayo nadhani kwa Tanzania hakuna ambaye ameshaonyesha kwamba hilo jambo limejitokeza?
Kwa Tanzania kuonyesha ya kwamba hilo jambo limejitokeza, Alikiba amefanya kwa kutumia Instagram yake, ameposti sana kuhusu hiki kitu.
Yeah, okay. Namaanisha kuonesha kwamba MUNALOVE ameingia kwenye page ya Instagram ya
Kucomment. No. Ujue kuna kitu Bili, hii story ya nanili ya huyu kaka George Floyd imekuwa ni kubwa sana sana sana.
gumzo dunia nzima wanaongelea. Yeah.
Yaani sasa hivi hata yale makaburi ambayo yalichimbwa miaka 58 ya, yes, kitambo yamefukuliwa sasa hivi.
Watu waliofariki zamani. Yeah. Yeah, kabisa kabisa.
Tumeona wapi huko ndugu amefariki miaka gani sijui, lakini bado kupitia George Floyd wameibuka na kusema tutaandamana, lazima tupinge.
Mingi sana, mingi sana. Bwana, nimeona watu tokea ni nchini Australia wameandamana, watu tokea France wameandamana, na Wamarekani wengine pia wamejaribu kukumbushia watu ambao waliuliwa enzi hizo miaka hiyo pia.
Yeah, yes. Kwa hiyo wame ndio sure.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona, ujue kila uhai unapotoka unatoka na sababu, na huenda labda uhai wa George Floyd kutoka, basi kuna kitu Mungu alikikusudia, ndo hiki, yes, kusimamisha mambo mengine au kuweza kutetea vitu vingine au kuweza kuweka yani nguzo ile imara kwenye mambo mengine, na ndio maana tunaona mwitikio wa watu kupinga hiki kitu umekuwa ni mkubwa sana.
Yeah, sure. Ili kuweza pia kusimamisha mambo mengine. Yeah. Yeah. Imekuwa ni kubwa sana duniani kote beside that. Mpaka Tanzania nimeona wasanii wengi Mwana HAS_BILLION pia ameweza kuposti sana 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 sana, akiwemo Alikiba, yeah, na wasanii wengine wakubwa pia.
Yes, dunia ya wakikemea yes. Yes, wakikemea kitendo hiki, lakini pia hata Wamarekani wenyewe wamejaribu kuona like inakuwaje hii sasa, kweli tunataka tunaishi kwa kubaguana, lakini tulipofikia hatuwezi tukawa tunaua watu kama tunaua ndege, ujue.
Kuonesha kwamba this is too much, this is too much. Sio penyewe. Nimefikia hatua ya kufurahishwa na kitendo ambacho kimefanywa na wasanii wakubwa ambao hawana asili ya Kiafrika, ni wazungu pia, lakini wameonyesha kwa namna gani ambavyo ile imewaumiza.
Ya, lakini huenda pia Bili watu wamefanya, lakini mpaka kimetufanya sisi, mimi na wewe leo tuongelee hili ni kitendo alichokifanya Justin Bieber.
Tufahamu hilo.
Ujue ni moyo wa ajabu sana mtu kuamua like from now on sasa, yes, na idedicate mimi maisha yangu, akaunti yangu kuanzia sasa.
Yeah. Yeah, sure. Kuvaa viatu vya watu ambao sio sehemu yako.
Habari za muziki na nini zitafanyika, lakini sasa hivi tutaongelea hili jambo kwanza, yani kuanzia leo sitofanya kitu chochote yani zaidi ya kitu hiki na hicho.
Tutaongelea hili jambo kwanza.
Sasa kitu ambacho kimenichekesha Bili, hebu
Ndio, ndio. Yeah, so
wasomee kwanza.
Mwana HAS_BILLION, mimi for the very, very, very early time ni kwamba Nimeweza kupata kitu kutoka kwa Miss Billion every moment by the way. Ameniambia, HB, umeona hii? Nikamwambia ni nini? Akaniambia hebu angalia mwenyewe, tazama uweze kutambua ni nini ambacho kimeendelea. Sasa Justin Bieber ni moja kati ya wasanii wakubwa sana duniani. Tunafahamu pia ni msanii ambaye amekuwa inspiration kwa wanamuziki wengi, nadhani pia hata wanamuziki wa kongwe Tanzania wamekuwa wakimwangalia.
Na ukizingatia tu ni kijana mdogo ambaye ameleta mapinduzi makubwa hata kwa hao wanamuziki wa Marekani pia.
Yeah. Yes. Na ukiangalia pia kikubwa zaidi ni kwamba hatumii lugha ya Kiswahili, yani haelewi chochote kuhusiana na Kiswahili. Kilichojitokeza ni kwamba yeye bwana aliandika kwa Kiingereza, then MUNALOVE akiingia kwenye akaunti yake akagonga Kiswahili ndani. Sasa sijajua kama ameelewana, lakini Justin Bieber alikuwa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, nitausoma kwa lugha ya Kiingereza then nitauleta kwa lugha ya Kiswahili. Anasema, I am inspired by the black culture. I have benefited of the black culture. My style, how I sing, how I dance, how I perform, and my fashion have all been influenced and inspired by black culture. I am committed to using my platform from this today forward to learn, to speak up about racial injustice and systematic oppression, and to identify ways to be a part of much needed changes. Sasa nadhani kwa wale ambao mna uwezo wa kuelewa Kiingereza vizuri, hii kwenu iko clear kabisa, lakini kwa lugha ya Kiswahili alikuwa anajaribu kumaanisha, jamani, mimi nimekuwa moja kati ya watu ambao nimekuwa nikihamasishwa na mila na tamaduni za watu weusi. Nimekuwa nikifaidishwa sana na mila za watu weusi. Hakika uwezo wangu mimi wa maisha yangu yote nimekuwa nikiyapata kwa watu weusi. Namna ambavyo nimekuwa nikiimba, labda kama ufahamu, ni kwa sababu nimejifunza pia kwa watu weusi.
Yeah, ndo kitu ambacho sikukijua mwanzo.
Yes. Na anasema pia namna ambavyo amekuwa akicheza akiwa jukwani ni namna ambavyo pia amejifunza kutoka kwa watu weusi.
Yeah, so inspired.
Lakini anakuambia imefikia hatua mpaka mavazi yake, namna ambavyo amekuwa akivaa, namna ambavyo amekuwa akitinda mtindo wa nywele, kitu ambacho of course nadhani Mwana Hasbillion pia huenda ulikuwa ufahamu, eh?
Mimi pia.
Ya vyote amekuwa akijifunza kutoka kwa watu weusi, na nakwambia kuanzia leo na siku hii ya leo nitatumia sehemu zangu, mitandao yangu yote, nitakuwa ninahakikisha kwamba ninajifunza na ninaongea na ninatangaza kuhusiana na mambo ya kibinafsi na ubaguzi ambayo yamekuwa yakifanywa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia system nzima, mifumo yote ya ukandamizaji nitakuwa ninahakikisha ninaitangaza na ninaelekeza watu ni kwa namna gani ambavyo sio mizuri, and we much need the changes. Tunahitaji sana mabadiliko yaweze kujitokeza. Ni ujumbe mzito sana.
Hakika ujue mpaka ingawa nilikuwa tayari nishausoma, lakini unasoma naona kabisa yani nasisimkwa ndani, naona da ya vile.
Ndiyo. Unapata kitu. Yeah, so sasa mambo hapa yakatindiganya kidogo hapa, mambo yakavurugika.
Kwa nini yamevurugika labda?
Justin Bieber akaandika kwa Kiingereza
Of course, alafu kitu ambacho ujue ukiangalia Bili, nimejaribu kuangalia hata zile comments, kwa maana ya kwamba maoni ya watu ya ni watu wakubwa wakubwa ambao yani ujue unasoma comment mpaka unaona yani hakuna muuni anayekatiza pale, ni watu tu ambao wenye title yao, yani watu wenye title yao ndo wamecomment pale nini nini.
ya wadau ambao walikuwa wanapata time ya kwenda pale. Hakuna haja ya comment sometimes. Yeah.
Sasa si ndo nikaona na Muna bwana ana title yake mjini, katupia pale Kiswahili hatari na nusu.
Yeah, sure. Comment yake pia. Yeah, na coming to the reality jamani, ni kwamba Justin Bieber ni msanii mkubwa duniani, sio Tanzania.
Yeah.
Na unapozungumzia msanii mkubwa duniani, wanasema mwenye nacho huongezewa. Kwa hiyo wasanii wakubwa pia ni sehemu ya maisha yake.
Ni kabisa.
Mara nyingi wanasema mtu anayefanya kazi za udaktari, marafiki zake wengi 80% wanakuwa ni madaktari.
Yeah.
Na unapokuja pia kwenye issue ya mtu ambaye anafanya kazi jeshini, basi kuruta, afande na watu wenye vitengo vikubwa ndo marafiki zake pia. Unapokuja kwa Justin Bieber, Ni moja kati ya wasanii wakubwa duniani. Kwa hiyo wasanii wenzake pia wakubwa duniani wanakuwa ni sehemu ya marafiki zake. So hata Miss Billion anaposema kwamba amekutana na watu wakubwa tu, iko hivyo. Yani ukisoma comment 100 za watu ambao wamecomment pale, basi comment moja ndio utakuta ametype HAS_BILLION.
Yeah, yes, lakini wengi sana unakuta zile blue ticks, blue ticks, blue ticks, yeah, tupu.
Yeah, ni blue check tupu yani kwa kifupi.
Yani unaona kabisa kweli si kitoto.
Yeah.
By the way, Muna pia ujue ana blue.
Na Mtanzania MUNALOVE my girl amefanya mambo pale.
Yes, Ubili, naomba utuambie Muna alichokinanili kiandika. Mi naona kama ni baraka amemtakia nanili Justin Bieber kwa hiki alichokifanya ujue.
Justin Bieber.
Yeah.
Lakini pia niseme big shout out kwa MUNALOVE kwa sababu umetuwakilisha mamangu. Yaani mrembo wangu amegonga Kiswahili kwenye page ya Justin, nikasema do.
Na unajuaje labda kama ndio njia I mean, yeye ujue Muna ameona labda hii ndo sehemu yangu au ndo namna yangu ya kutangaza nchi yangu ya Tanzania.
Mi naomba kwanza niseme hongera sana mrembo wangu Muna, kwa sababu imani yangu ni kwamba ujumbe wako umeeleweka. Kwa sababu kama amepata airtime Justin Bieber ya kuweza kukutana nao akakuta ni Kichina sio Kichina, Kifaransa sio Kifaransa, then Kizungu sio Kizungu, akakuta ni Kiswahili.
Kabisa. Hivi hakuna Bili sehemu ya kutranslate comment?
Ndio hicho ambacho anasema kwamba ujumbe wake umefika, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba ukiandika lugha yoyote ile Instagram ina translate.
Hata kwenye comment?
Yeah.
Oh, that's great.
Kwa hiyo kilichojitokeza ni kwamba imani yangu ni kwamba pia atakuwa amepata airtime ya kuweza kutranslate, lakini kama haiwezekani pia hiyo, nadhani wataalamu wa Instagram mnaweza mkaniambia translation za comments huwa zipo, lakini kwa mjibu wa kile ambacho kinaendelea ni kwamba ni rahisi kuweza kutranslate kwa mtu ambaye ni owner wa account na kuweza kujua ni nini ambacho kimeendelea. So MUNALOVE yeye kwa upande wake aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi: Justin, mbinguni na kuona viti vya mbele sana. Mbinguni na kuona viti vya mbele sana. Nadhani kwa sababu pia Justin ameweza kutetea watu ambao kiukweli kabisa yeye sio Muislam hata kidogo, na I mean yeye not sio Muislam by the way, yeye sio mtu ambaye anajua lugha ya Kiswahili, lakini amepata airtime ya kuweza kwenda pale na kucomment kwa lugha ya Kiingereza akimaanisha kwamba ameguswa na kile ambacho kimejitokeza.
Yeah. Ebu Billy. Billy, ebu naomba ipeleke hiyo comment ya Muna Kiingereza.
Bwana, ni mtihani hapa tunapewa. Wala ambao tumesoma Kayumba ni issue nyingine tena. By the way, amesema Justin mbinguni na kuona viti vya mbele. Sasa tunaanza na Justin, then mbinguni heaven na kuona see you viti chair vya mbele front.
Front chair.
Kwa hiyo
Inakuwa ni front chair hiyo.
wala Zubiro niambie ina maana gani hiyo kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa kifupi ni kwamba mimi nadhani hapa anamaanisha kwamba I can see you Justin onto the front place in the heaven.
Yeah.
Yeah, so ni ujumbe ambao MUNALOVE ameuandika na amewachia kwenye akaunti yake ya Instagram kama sehemu ya kumpongeza Justin kwa kila ambacho alikuwa amekifanya cha kujitoa mhanga.
Umejitahidi mzee.
Amejitoa mhanga kwa sababu unajua wazungu wote ambao walikuwa wapendezwa na kile, sidhani kama wengi wao wamefurahishwa, lakini yeye ameamua kujitoa kwa ajili ya hili jambo.
Oh, yeah, kabisa.
Niwakaribishe ndani ya HB Media, lakini pia asante kwa MUNALOVE kutuwakilisha kwenye akaunti ya mtunguri na mashuhuri duniani kote. Nikusisitize mwana HAS_BILLION, kama bado hujasubscribe, make sure umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuweze kuweka karibu na update zote Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Okay, ulikuwa nami Miss Billion pamoja na baba yake Hasbili.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike.